Okay. Reka twongere dusome, twige ijambo ry'Imana nk'uko dusanzwe turyiga, riciye mu bibazo n'ibisubizo. Ni byiza cyane, biradufasha kugira ngo niwumva ijambo ry'Imana ukareba n'ijambo aho waribona muri Bibiliya, birafasha cyane kugira ngo nugera mu rugo ushobore gusoma neza. Turi kuri pati ya 9, aho ngaho niyo tugeze, ni ikibazo cya 87 kugeza ku kibazo cya 96. Ni byiza ko tubyumva kandi turakora mu ndimi ebyiri, turakora Kinyarwanda, Swahili. Ya, ubwo rero tunarudi tena kwa masomo yetu ya kujifunza Biblia. Ni lazima ufuate vizuri. Hapa tuko kupati ya 9. Tutaanza kwenye swali ya 85 mpaka 96. Yaani utafuata maswali gisi wanauliza maswali na tutatia jibu pia, lakini lazima uwaze kwanza kwa jibu na utatia hata mshahiri, yani mahali ambapo unaweza kupata neno katika Biblia kusudi kusaidie pia. Wakati tunaweza fungua Biblia unasoma na utajua neno la Mungu natafuta sema nini hapo. Swali ya tunaanzia kwa ya 85 ama 85, 85 inasema kwa lugha ya Kinyarwanda 85 avuga: ninde mutware wa Farao waguze Yosefu? Ninde mutware wa Farao waguze Yosefu? Ni nani kiongozi wa kijeshi wa Farao ambaye aliyenunua Yosefu ama Yusufu? Ni nani? Igisubizo turebe gatoya. Umutware wamuguze yitwa Potifari. Jina lake ilikuwa Potifari. Potifari niwe waguze Yosefu, niwe ufite Yosefu. Dushobora kubisoma mu Itangiriro 37, 36. Yaani kiongozi wa kijeshi ambaye aliyenunua Yosefu, jina lake kwa Potifar. Unaweza kupata kwenye Biblia katika kitabu cha Mwanzo 33 mpaka 36 pale ukiingia kule mstari utaona si ni Potifari ndio. Ikibazo cha 46 kiravuga ngo ninde intumwa ya Yesu wari umukoresha w'ikora? Ni nani mtume wa Yesu ambaye alikuwa mtoza ushuru kwa lugha ya Kiswahili? Ni nani mtume wa Yesu ambaye alikuwa mtoza ushuru? Swali hiyo ilikuwa swali, jibu ni gani sasa? Igisubizo ni cyahehe? Intumwa ya Yesu wari umukoresha w'ikora ninde? Turabona ko angali Matayo. Matayo ye ndiye alikuwa mtume wa Yesu ambaye alikuwa mtoza ushuru. Ikibazo cha 47, swali ya 87 inasema intumwa ebyiri za Yesu yahisemo abari abavandimwe ni bande? Intumwa ebyiri za Yesu za mbere. Yesu ahitamo intumwa ubwa mbere, yahisemo intumwa ebyiri. Izo ntumwa bari abavandimwe ni bande? Hii swali nasema wakati Yesu alichagua mitume wa kwanza, mitume wake wa kwanza aliochagua, alichagua mitume wawili. Tena wale mitume wawili walikuwa ndugu. Jina zao ni jina gani? Kama unajua jina zao za sema. Ama unaweza kuwaza tu, sema jina kama unajua ni vizuri sana. Hariho nde? Hariho Simoni, yari Simoni na Anderea. Reka nandike Anderea gutya. Njo hao ndio walikuwa mitume wa kwanza ambao Yesu aliochagua, mitume wa Yesu wawili. Unaweza kupata katika kitabu cha Mathayo 1, Mathayo 1:16. Ukisoma pale kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 16, Utaona ilikuwa Simon, ilikuwa Andre ama Andrea. Hawa ndio walikuwa mitume wa kwanza wa Yesu aliochagua wawili, tena walikuwa ndugu. Swali la 88 ama ikibazo cya 88, muri Bibiliya ni igitabo kimwe gusa kitanditswemo Imana, God? Katika vitabu vya Biblia vyote kuna kitabu moja ambao hawaandiki amo Mungu. Ni kitabu gani hiyo? Kana sema Mungu ni kwani nisoma sana sana kitabu ya Kiingereza nasema God. Ukiangalia kwenye kitabu hakuna neno God. Inawezekana kuko neno lingine wanatia, lakini hapa ukisoma neno kwa lugha ya Kiingereza, ukitasoma ile kitabu utakutana hakuna neno God. Birashoboka ko hari andi magambo yandi, ariko cyane cyane ahangaha muri Bibiliya y'Icyongereza twasomye, cyangwa dukunze gusoma cyane, banditse God. None ngo ni igitabo cyo muri Bibiliya yose kitarimo ijambo bavuga ngo Imana cyangwa God? Aha igisubizo twakibonye, niba tutakibonye tugiye gufatikanya twese. Ni igitabo cya Esiteri. Esiteri. Ikibazo cya 89. Itakuwa mu Biblia yote kitabu kwenye utakutana waandike Mungu ama God itakuwa ni kitabu ya Esteri. Tuingia kwenye swali ya 89, anasema mu Kinyarwanda ngo mu gitabo cya 86 kiravuga ngo muri Matayo Kristo yavuze ngo byanditswe ngo umuntu ntabeshwaho n'umutsima gusa. Umuntu ntabeshwaho n'umutsima gusa. Ibyo turabizi neza ko Yesu yabivuze mu isezerano rishya. Turaza kubivuga nyuma, ariko ni hehe byanditswe gutyo uko umuntu atabeshwaho n'umutsima gusa? Yesu byabaye mu isezerano rishya, ariko no mu isezerano rya kera turabivuga. Mu isezerano rishya rero tutekereze turebe ari hehe. Isezerano rishya ushobora kureba muri Matayo 4:4. Matayo 4:4. Matayo 4:4 bavuga ngo Yesu yavuze ngo ntabwo umuntu abeshwa n'umutsima gusa. Yabwiye ndahangaha, uramutse utekereje neza ahangaha yabwiye, ariko ntabwo turi gusobanura ijambo ry'Imana, ariko ni ngombwa ko buri muntu wese asoma abyumva, ariko hari uwo yabwiye. Ariko dutekereje gato twavuga ko yabwiye Satani. Yabibwiye Satani, Satani yabwiye ngo umuntu ntabeshwaho n'umutsima gusa, ahubwo abeshwaho n'iki? Abeshwaho na wongera aho ngaho nawe ugira icyo wongeraho, banza usome kugira ngo wongere ko turi gukora ibi ngibi kugira ngo dushishikarize abantu kugira ngo basome Bibiliya bamenye Bibiliya neza. Ubwo turamutse uvuze ngo dutange igisubizo, ntabwo waba ugisomye aho ngaho, ariko ni byiza ko uhasoma. Hapa banasema mu Mathayo, wanasema mu kitabu ya Mathayo, Kristo anasema aseme mtu haishi, imeandika kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Hapo ni Yesu alisema vile, lakini kwa kwenye Agano Jipya tukisoma kwenye Mathayo 4:4 tutapata pa nani ndio Yesu aliambia sema mtu haishi kwa mkate tu ni nani? Tunaweza kuambia sasa ni shetani ndiyo, lakini ukiendelea kusoma utajua kama utaishi kwa mkate tu utaishi kwa nini sasa. Endelea kusoma Biblia utajua Mungu anatafuta uishi kwa nini. Mu isezerano rya kera, mu isezerano ushobora kubona mu Gutegeka kwa Kabiri 8:3. Gutegeka kwa Kabiri 8:3. Hano Gutegeka kwa Kabiri 8:3. Aha ngaha naho ugomba gusoma umenye kubera iki byagenze gute kugira ngo avuge ngo umuntu ntabwo abeshwaho n'umutsima gusa, ahubwo abeshwaho n'iki n'iki, nk'uko twabivuze aho ngaho. Tekereza hapa ni ukisoma hata kwenye Agano la Kale, kwenye Agano Jipya ni Mathayo 4:4. Kwenye Agano la Kale ni Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:3.
Lazima usome pale, utakutana maneno iko kama mamoja yote. Tunaingia kwenye swali ya 90. 90 wanasema ikibazo cya 90 baravuga ngo Yosefu yagurishijwe ku giciro kina bene se. Tunajua kwamba Yosefu ndugu zake walimupana ama walimuuza, aliuza ama kuuzishwa kwa hapa kwa mfano tunasema kwa kiongozi mkuu wa Farao, jina lake ilikuwa Potifari. Sasa ilikuwa kwa bei gani? Ilikuwa kwa bei gani? Lazima tuwaze. Lazima tuwaze ilikuwa kwa bei gani sasa? Biblia inasema nini? Baba ngo Yosefu yagurishijwe ku bice by'ifeza, ibice by'ifeza 20. Hano dushobora kubibona mu Itangiriro 37:28. Hapa ilikuwa kwa bei gani? Anasema kwa vipande vya fedha 20. Yaani wamewapa vipande vya fedha 20 nao wakapana ndugu yao Yosefu ama Yusufu. Unaweza kusoma kwenye Biblia kwenye Mwanzo 33 mpaka 28 pale ukisoma kwenye sura 37 kwenye mstari wa 28 utaona hapo. Swali ya 91, ikibazo cha 91 baravuga ngo Marayika abwira Mariya yuko Yesu azategeka inzu yande inde wo mu isezerano rya kera. Hapa anasema malaika akamwambia Maria ya kwamba Yesu atatawala nyumba ya nani? Hapa ni huo mtu, ule mtu ni mtu wa Agano la Kale. Ni nani ule mtu sasa? Itakuwa nyumba ya nani ambayo wanasema atatawala? Tuwaze kidogo, bavuze ko azategeka inzu yande. Reka dutekerezeho gakeya. Wo mu isezerano rya kera, niba wabonye igisubizo wakivuga. Yakobo azategeka inzu ya Yakobo. Ibi ushobora kubibona muri Luka 1:33. Ikibazo cya 92 baravuga ngo ninde muhanuzi wavuze ngo mpamagara umwana wanjye ngo ave muri Egiputa, Egypt cyangwa Misri, ngo mpamagara umwana wanjye ngo ave Misri. Tuzi ko Misri ari cyangwa muri Egiputa kwa Farao na ahantu hari ahantu h'uburetwa. None baravuga ngo ninde muhanuzi? Hii swali ya 92 nasema ni nani nabii ambaye alisema kwamba naita wana wangu watoke katika nchi ya Misri? Ni nani huyo? Alikuwa nabii gani ule? Tutaipata wapi kwenye Biblia? Lazima tuwaze kidogo kisha tupate swali, tupate jibu pale na tujibie. Ilikuwa nabii Hosea. Hano dushobora kubibona ni umuhanuzi Hosea, dushobora kubibona mu gitabo cya Hosea nyine, Hosea 11:1. Yani ilikuwa ni Hosea, ndio alikuwa nabii Hosea. Unaweza kupata kwenye Biblia kwenye kitabu cha Hosea 11 mstari wa kwanza. Ikibazo cya 93 kiravuga ngo umuntu Umuntu waramye cyane imyaka 969 ninde? Hapa swali ya 93 anasema mtu ambaye aliishi sana, yani alipata maisha marefu sana, akaishi miaka 969 ni nani? Yani huyu ndiye mtu ambaye ameishi miaka mingi sana kuzidia wengine watu wote walioishi duniani. Ni nani huo? Tafute kwanza swali, waza kidogo, kisha utapata swali, hakuna shida. Jina yake ilikuwa, izina rye yitwaga Matusera. Matusera. Matusera ni we wabayeho igihe kirekire cyane kurusha abandi bose. Matusera. Hano dushobora kureba ni mu Itangiriro, ushobora gusoma Itangiriro 5:28. Hapo tunasoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo, hapana cha ndiyo kitabu cha Mwanzo, sura ya 5 mstari wa 27, 27 Matusera. Ikibazo cya 94 baravuga ngo ninde Yesu yabwiye ngo nturi kure y'ubwami bwanjye? Ni nani ambaye Yesu aliambia kwamba hauko mbali ya ufalme wangu? Hauko mbali ya ufalme wangu ni nani? Hano igisubizo ni icyahe ngo ntabwo uri kure y'ubwami bwanjye. Yabibwiye nde? Yabibwiye umwanditsi. Yabibwiye umwanditsi ngo ntabwo uri kure y'ubwami bwanjye. Kwenye lugha ya Kiswahili anasema ni nani aliambia nani ya kwamba haiko mbali ya ufalme wake? Wanasema aliambia ni mwalimu. Kwa lugha ya Kiswahili anasema ni mwalimu. Lakini hata hivyo ukisoma Biblia unasoma kwenye Marko 12 mstari wa 28 mpaka 30 na yani ukisoma Marko usome muri Marko igice cya kangahe? 12, 12. Usomye muri Marko 12 umurongo wa 28 kugeza kuri 34 wabibona aho ngaho. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko 12 mstari wa 28 mpaka 34 utajua jibu vizuri. Ikibazo cya 95 baravuga ngo umwuzure mu gihe cya Nowa wamaze iminsi ingahe? Umwuzure mu gihe cya Nowa wamaze iminsi ingahe? Hapa umwuzure ni zoruba ama gharika. Wanasema gharika ile wakati ya Noa kulikuwa gharika kubwa ambayo iliua watu wengi sana. Sasa wanasema hiyo gharika ama ile zoruba gharika ilifanya ilikamata muda wa siku ngapi? Jifunze jiwaza kidogo hapo ni utajua, kama ujue tutasaidiana kutafuta jibu sote pamoja. Wasema hiyo gharika wakati ya Noa ilimaliza siku ngapi? Imemaliza siku, na umepata jibu siku 40. Yamaze iminsi 40. 40, iminsi 40. Iminsi 40.
Hano ushobora gusoma n'ubundi mu Itangiriro 3:7. Itangiriro 3:7 baravuga ngo umwuzure wamaze iminsi 40. Ikibazo cya nyuma kuri kino gice cya 9 ni ikibazo cya 96. Baravuga ngo vuga amazina y'abana batatu ba Nowa. Vuga amazina y'abana batatu ba Nowa. Ushobora kubibona kwanza ngaha mu Itangiriro. Aho reka tubanze tuvuge amazina yabo. Amazina y'abana batatu ba Nowa ni bande? Aha. Uwa mbere yitwa nde? Hariho Shemu. Reka tuvuge Shemu. Uwa kabiri akitwa, tekereza gato, Hamu. Uwa gatatu yitwa Yafeti cyangwa Jafeti. Jafeti ni ukuvuga hariho Shemu, Hamu na Yafeti. Hano dushobora kubisoma mu Itangiriro 9:18. Hapa Yesu anasema sema majina ya watoto watatu wa Noa. Kulikuwa watoto watatu wa Noa, sema kulikuwa Shemu, kulikuwa Hamu, kulikuwa na Yafeti. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 9:18 utapata hiyo jibu. Sasa tunashukuru sana kuona sisi tulifuata hii masomo vizuri, na isikuwe tu hapa tu, lakini tukifika nyumbani ama fasi sehemu zozote tunapumzika, lazima ukamate Biblia usome neno la Mungu hapa, usome neno la Mungu, usome majibu sisi tunaitia pale, ama hii video uirudishe nyuma kusudi usikie vizuri neno la Mungu na ufuatilie vizuri. Nawaambia hata pia wengine wajaribu kuangalia hii neno kusudi wasaidie nao pia. Kuna siku itakayofika ambapo hatutapata neema kama ya kusikia neno la Mungu tena. Hiyo siku itafika. Ni lazima sasa tujue neno la Mungu, tulitie ndani yetu, tulitie rohoni mwetu na kichwani mwetu, ikumbuke saa zote, usiku na mchana. Ndio kwa maana tia nguvu sana kwa kusoma neno la Mungu, itakusaidia siku moja. Ni byiza ko iri jambo ry'Imana dukomeza kuryiga gutya, nawe ushiremo imbaraga usome ijambo ry'Imana. Soma ijambo ry'Imana aho twagiye turishyira hose, n'ibisubizo birebe na video isubize inyuma kugira ngo ushobore kumva ijambo ry'Imana neza. Ikindi, birashoboka ko hari igihe kimwe utazagira amahirwe yo kubona iri jambo ngo turi kuribona gutya cyangwa kumva ijambo ry'Imana. Icyo gihe kizaba. None ni byiza ko turishyira mu mitima yacu, mu bwenge bwacu, tukomeze ubitekereze ku manywa na nijoro, kandi tugire umwete wo kumva ijambo ry'Imana ko rizadufasha. Murakoze cyane. Nitwa Paul Ndahigwa. Tuzakomeza twige ijambo ry'Imana uko Imana izakomeza kuridushobozamo. Amen.